Interview.
Poa.
Haya, sasa na wewe umekuwa ukiinterview watu about ex zao. Sasa wacha tujue hata wewe kama ulikuwa na ai, lazima wewe uko na kama 10.
Na kama sina
Hebu tuambie kuhusu your ex, like mwenye mmeachana of late ama mwenye mliachana.
Ngai, mi hata naweza kumbuka, mi ni faithful by then, niko na ex wa kitambo.
Ah, hiyo ni uongo. Kwanza ukianza huyo wa kitambo, hiyo ni uongo.
Hao ni wa kitambo, hata siwezi kumbuka by then vizuri.
Lazima ukue like ukue, hebu kuwa faithful venye tunakuwa faithful tukisema about our exes by the way, sema.
Story vizuri. By then ndakuwa faithful niwaambie ukweli story venye tu mnaniambia, hope mnaniambianga ukweli.
Eh. Of course sasa hata ukue ukweli eh.
So leo nawaambia ukweli. Ngoja kidogo.
So tuambie about ex wako, mliachana lini by the way?
Bye. Nitakumbuka. By then mimi nilikuwa na ex kitambo nikiwa kadogo.
Eh, kwani sahii wewe ni mama au wewe umeanza uongo?
Nilikuwa yani nimemaliza shule.
Sasa hata sisi tutakuwa tukiongea uongo sasa basi.
Na venye nilimaliza shule by then nilipatana na ex kimtu kikubwa, ki handsome.
Mm. Kiko na dread ama?
Kiko acha kuniingiza box.
Ah, eh, alikuwa na nini?
Hapo na dread. Alikuwa tu anavaa kofia tu hivi.
Eh, ndio maana unavaa unajikumbusha about yeye.
Sasa alikuwa anavaa kofia, acha nitoe.
Oh. Eh.
Tulikuwa tunapendana hata siwezi kumbuka lakini huyo msee alikuwa na pesa.
Ai, lakini unajua alikuwa ex. Eh.
Nilikuwa nimewekwa maisha mzuri by the way.
Na sasa kwa nini ukaachana na yeye na siku hizi wasichana ni pesa?
We, mi after kusikia sikia nilikuwa nasikia tufununu tufununu ati anakuwa mgondi.
Eh.
Ai, mi siamini.
Mgodini kumaanisha?
Mwizi.
Oh, okay. Guy, ulikuwa una date mwizi.
Alikuwa juu alikuwa na pesa, alikuwa na pesa na mimi siwezi kuambia alikuwa anafanya kazi gani.
Na huko unajua ama mlikuwa mnasaidiana?
Sikuwa nakwambia ati anafanya kazi gani.
Mm. Mm. Hamkuwa mnasaidiana?
Juu alikuwa tu na pesa. Alikuwa tu ana support kila kitu, niko tu sawa.
Mm. Mm.
Nikienda kwake kila kitu iko hapo, lakini sijaiona akienda job.
Mm. Hukuwahi iona kigana, alikuwa na kigani?
Hata sijui juu sikuwa na sorora nyumba yake vizuri.
Mm. Mm.
Sasa mimi tumekaa tu nasikia fununu fununu ati najua chali yako anakuwa sijui mgodi. Ah, mimi siamini.
Mm.
Anakuwa mwizi, ah, siamini.
Haungeamini juu ya venye ulikuwa umemkufia, si ndio?
Juu ya venye alikuwa na pesa, pesa pia nilikuwa nimemkufia na bado pesa nazo zilikuwa zimekuja nikazikufia zote pamoja.
Na ulikuwa umemkufia na unapenda pesa pia eh. Kumbe unapenda pesa hivyo tabia eh.
So sasa mimi nikaendelea nikaendelea tukaendelea tu hivyo.
Mm.
Ai, siku moja nasikia mlango ikibishwa.
Mm. Mm. Mm.
Polisi.
Wamekamia nini gani?
He, wamekuja ati wana search mwizi, ati kuna ati neighbor aliibiwa na anashuku ni hiyo nyumba, ati mwenye hiyo nyumba aliiba.
Mm. Mm. So ikabidi ubebwe. Wewe ulibebwa.
Sikubebwa. Sasa walipata mimi ndio niko.
Suspect, wewe ni suspect. Eh.
Mimi peke yangu ndio niko.
Mm.
So venye walipata ni mimi, wakaniuliza mwenye huku ni nani, nikamwambia ni mimi.
Mm. Mm.
Na si unasikia?
Wewe unasemaje kwa boyfriend yako ni kwako na ukabebwa akishuali ama ulikuwa unaishi tu huko?
Si huko kulikuwa tu sikuwa naishi huko, lakini sasa hiyo time nilikuwa niko huko, niko huko like one week.
Mm. Mm. Mm.
So wakakuja wakaniambia mwenye huku ni wewe, nikamwambia eh, tumetumwa huku ati kuna kijana anaishingi huku.
Ikabidi useme ni kwako. Oh. Mm.
Nikamwambia kijana mwenye anaishingi huku alihama, mimi ndio naishi peke yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ile kwa twist waone, hata venye waliniangalia wakajua ah, wamekosea, maybe wamekosea, wakaenda.
Ah. Mm. Mm. Oh, so hiyo siku ukabahatika.
So walienda ati nikidhani wameenda kabisa, kumbe ni uongo, walirudi usiku venye tu chali yangu ameingia.
Eh. Mm. Mm. Chali yako amefika, amekuja na nyama na imagine venye amefika. Eh.
Suspect.
Mm.
Venye tu wamenock, mimi nikafungua wakaingia.
Wewe ndio utabebwa.
Waliingia na mlango juu aliambiwa asharudi.
Eh. Eh.
Kupata ni chali yangu, ilikuwa drama.
Ilikuwa drama. Eh. Eh.
Alibebwa juu juu.
Eh.
Mwizi.
Wewe ulikuwa unasema si mwizi, si ungeambia Masase si mwizi juu wewe unajua si mwizi.
Guy. Mimi nikamwambia mimi si mwizi. Wakaniambia nyamaza.
Eh.
Neighbor aliibiwa na wako na evidence huyu ndiye alionekana hiyo usiku.
Eh. Alikuwa anaiba vitu kubwa kubwa ama alikuwa mwizi mdogo mdogo?
Alikuwa ameanza tu kidogo kidogo, si tuseme tu TV kwa mtu, kakiti kwa mtu.
Eh. But hakuwa na gun. Eh.
Unajua kakiti utauza how much?
Eh.
5K na nyumba tulikuwa unalipa 2K.
Eh. Eh.
Tunabaki na hizo zingine tukikula.
Eh.
So tulikuwa tu bado na pesa sana.
Alikuwa anakutreat. Eh.
Sasa mimi venye walikuja niwaambie mimi by the way si mwizi, si mwizi. Nikamwambia hata wewe utabeba juu umekula pesa za wizi.
Eh.
Nikamwambia mimi by the way sijui huyu ni chali yangu na mimi simjui, sijui.
Eh. Eh, na wewe uko innocent.
Na yeye hata nikimuuliza anafanya kazi gani haniambiangi.
Asemangi eh.
So mimi hata sikaangi huku sana sana. Sasa hiyo ndio iliniokoa kusema mimi hajanioa ni chali yangu hivyo.
Eh. Eh. Wewe ukaachiliwa.
He, kutoka hiyo siku nilikuwa natetemeka hivi.
Eh. Ukaachana. Eh.
Sikuwahi rudi huko.
Eh. Yaani uliacha mtoto wa wenyewe na ulikuwa anaiba pesa mnakula na yeye ukamwacha saa zenye alishikwa.
Nilihama na nikahama. Hata sijuangi kama ilibidi mimi hata
Eh, haki wasichana wanakuwa wabaya. Saa zenye tu ameshikwa ukamkataa seriously.
singekubali by ilibidi niende.
Na pesa alikuwa anaiba juu yako.
Una imagine mwizi tulikula pesa za watu walilia machozi juu nilikula mimi nilikula innocent, mimi sikuwa najua ni za wizi.
Lakini unaona ulikula pesa zake at least. Mm. At least ungekuwa unaenda kumwangalia cell, unampelekea food.
Lakini ningejua ni za wizi. Mi nilienda sababu sasa ikigeukwa, akinigeuka aseme pia mi ni mwizi.
We ushikwe sasa. Uliogopa kushikwa.
Nilienda na nikaenda kabisa, sijairudi hata sijui kuli happen nini.
So saa hii umesha move on.
Sasa hii nisha move on na mwenye nilipata nilimchunguza kwanza kabisa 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 nijue anafanya kazi gani.
Mm. Mm. Mm.
Juu mimi sikujua anafanya kazi gani na tunakula na tunalala.
So ume move on for now. Ume move on na sasa nikuulize aje sahii sasa akakucall tu akwambia ametoka ndani kuja ako na pesa sahii ako honest afanyi kazi ya ugodi tena huwezi kubali story yake.
Nili move on kitambo. Ah, ni kitambo hata feelings sina.
Eh, pesa inaweza rudisha feelings by the way.
Siwezi juu Kisanga yenye nilipata siwezi taka kurudia.
Au unataka kusema hata sahii akakwambia kona do huwezi enda uomoke na yeye?
Ah ah. Siwezi. Ah, sasa kuomoka maybe hata ni za wizi. Nitajuaje ananiambia ukweli ama uongo?
Si sahii anaweza kuwa mtu akienda sela na nini anakuja kuwa a different person.
Ah, siwezi. Hata kama napenda pesa siwezi mrudia by the way.
So kwa hivyo umtaki?
Ah, simtaki by the way. That's my story.
Ai. Eh, sawa basi, thank you very much.
Siwezi mrudia.
At least leo tumejua stori zako, si venye unashinda ukituhoji hoji huku.
Yangu ni noma.
At least yako tumesikia, tumejua, tumelearn ulikuwa na ma ex by the way hata wewe.
Yangu ni noma.
Okay, thank you guys. Bye.
Bye.